Hiyo kweli itawaweka huru.
Msamaha katika ndoa. Ingawa hapa kwenye msamaha imeandikwa kwa urahisi zaidi kuliko maana yake ilivyo. Kusamehe ni jambo zito na lazima uamue kwamba nitamsamehe mke wangu atakaponikosea. It's a commitment. Ni tofauti na tunavyoandikwa hapa. Yaani tunaisoma kwa urahisi. Samehe 7 mara 70. Wapendwa, samehe 7 mara 70. It's very easy. Lakini operation yake.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ishi katika kiwango chenu cha maisha. Muishi katika kiwango chenu cha maisha. Msiishi maisha ya mtu mwingine. Msiishi maisha ya kujilinganisha. Msiishi maisha ya kujifananisha. Ishi katika kiwango chako. Kama una hela, uishi katika kiwango hicho cha kipato cha chini. Mtaambatana. Usitamani kupata mali za haraka, usitamani kufanya shortcut ili kukwamua familia, ili mke wako ujitutumue, angalau mke wako aone kama kweli na mimi nimeolewa. Ni heri aone kama hujaolewa. Lakini muishi kwa kiwango chenu, mshikamane katika shida, katika ugumu, katika raha, katika nini, ili siku moja Mungu akija kuwafanikisha, wote mna sababu ya kujivunia. Sema kwa kweli Mungu ametusaidia. Sisi hatukuwa hivi. Una ushuhuda. Nilikwambia mwanzoni, Mungu lazima atukomaze. Lazima upate foundation. Kwa hiyo usitafute kiwango cha mtu mwingine. Leo hii ukiona fulani anaendesha, kuna wanandoa akiona fulani anaendesha, wamama hawana amani. Mbona mimi mke wa fulani ana drive? Sisi huu mwaka wangapi toka nimeolewa mimi hata kudrive hamna. Kila siku tunapiga mguu tu. Wanawasumbua waume zao kwa sababu rafiki yake mke wa fulani, mbona kamnunulia gari? Mbona mimi hujaninunulia? Bwana chakalika, wewe wanaume wenzako wanapiga kazi huko na wanawatunza wake zao. Wewe unaniangalia tu hapa mimi miguu mpaka inaota magamba. Ishi kwa kiwango chenu. Usiangalie maisha ya jirani. Kitendo cha kuangalia maisha ya jirani kimeua ndoa nyingi sana. Kitasababisha uanze kuangalia na vitu vingine ambavyo vitakuja kusambaratisha ndoa yenu. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, jambo la tano, fanyia kazi furaha ya ndoa yako. Fanyia kazi furaha ya ndoa yako, au kwa maneno mengine mwalimu anasema shughulikia mambo ya furaha katika ndoa yako. Ni kwa nini ndoa yako haina furaha? Kwa nini ndoa yako haina amani? Shughulikia hayo mambo yanayosababisha amani katika ndoa yako ipotee. Shughulikia. Jambo la sita, ni la sita, samehe. Samehe 70 mara 7, 7 mara 70. Samehe. Msamaha katika ndoa. Ingawa hapa kwenye msamaha imeandikwa kwa urahisi zaidi kuliko maana yake ilivyo. Kusamehe ni jambo zito na lazima uamue kwamba nitamsamehe mke wangu atakaponikosea. It's a commitment. Ni tofauti na tunavyoandikwa hapa. Yaani tunaisoma kwa urahisi. Samehe 7 mara 70. Wapendwa, samehe 7 mara 70. It's very easy. Lakini operation yake kumsamehe huyo sasa. Huyo mtu kumsamehe 7 mara 70 huyo. Kumsamehe pale. Siku moja nilisema juzi juzi tu nilikuwa kwenye darasa letu la Morogoro kule nafundisha.
Nikazungumzia msamaha katika ndoa. Baada ya darasa, wakati wa breki, mtumishi akaja akanifuata pembeni. Mchungaji, tuongee kidogo pembeni. Ili hapa uliposema samehe, hapa ndo pamenigusa. Mimi nashindwa, nisaidie, nifanyeje? Mke wangu aliondoka hapa akaenda masomoni, anasomea ualimu, akaenda chuo cha ualimu. Aliporudi likizo ya mwezi huu, amerudi na ujauzito, kaja na mimba ya mtu huko, kapata huko chuoni, na hajaficha, amekuwa wazi kwamba mume wangu kweli nimeteleza, niliteleza, niligafilika, nikafanya mahusiano na mtu kweli nikapata mimba huu mwezi wa pili. Alafu sijui kuna nini bwana, mimba ya halali kidakika mbili tu ishachomoka. Ukikaa tu vibaya unaambiwa miscarriage imetoka. Ya nje hata unarushwa na lori. Ukipata mimba ya nje umepanda kule kijijini na lori na kuambia na tumbo, unafika ngangali. Hakuna kuumwa, hakuna kutoka. Mama akarudi pale analia, mzee nisamee. Kweli kabisa nisamee, mume wangu nakupenda, una haki ya kunifukuza, niko nanyenyekea. Sasa mke wangu, nilikupeleka kusoma, umerudi na mimba, hichi ndicho nikutuma? Kweli mume wangu nimekosa, nisamee. Mama analia. Sasa huyu baba ananiuliza, mchungaji, lile neno lililosema la kusamehe lile, mimi limenigusa sana. Mazingira yangu ndio haya. Kweli nikiamua kumsamehe huyu mama, mke wangu, nikubali kubeba hilo tumbo, nilitunze, azae, tutunze yule mtoto, na mimi sasa ndio kama nahitaji mtoto tena, tusubirie huyu akue, ndio sasa na mimi nije nipate mtoto. Wazee mpo hapo? Wazee, nataka uvue hicho kiatu chako, uvae kiatu cha wewe jamaa, ujiweke kwenye hicho kiatu. Hali ndio imekujia hapo, nafanyeje? Captain, hali ndio imekufikia hapo. Na jana yake Jumapili umetoka kusema jinsi ambavyo Petro akasema, Yesu, jirani yangu nimsamehe mara ngapi? Wapendwa, Biblia inasema samehe 7 mara 70. Amen. Na hiyo ni kwa siku. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa unahubiri jana. Leo wala sio 7 mara 70, leo ni mara moja tu, kuna mmoja tu wa kumsamehe. Usihangaike na mahesabu mengi. Unajumlisha ni mara 449. Leo ni moja tu. Kuna mmoja tu anahitaji msamaha hapa. Na kosa ni hili moja. Tamsamehe huyu. Samehe huyu. Kakosa. Ili ndoa iambatane. Kwa hiyo ndio maana nikasema nataka tulisome kwa uzito wake. Tusisome tu kama hapo mwalimu amesema kwenye kitabu namba 6, samehe 7 mara 70. Imeisha. Tujadili tu kwanza hiyo moja ya msamaha huo wa kwanza. Kwa hiyo katika ndoa kuna mambo mengi yanatokea ambayo yanahitaji kusameheana. Mambo madogo madogo yanaonekana mara nyingi ni rahisi. Kavunja simu, kadondosha simu, basi bwana nimemsamehe. Kaunguza shati langu, nimemsamehe. Sasa kakujia na tumbo, mimba ya mtu. Kuna somo moja huwa tunafundisha inaitwa Jibu la Mungu kwa tatizo la ukimwi, God's Answer to HIV AIDS. Na katika somo hilo kuna somo la msamaha pia kwa mtu. Mwalimu anazungumza, mwalimu huyu huyu Bruce Wilkinson aliandika kitabu hichi, aliyekuletea ukimwi nyumbani, jinsi ya kumuitikia mume au mke aliyekuambukiza ukimwi, aliyemwambukiza mtoto wako ukimwi, aliyemwambukiza binti yako ambaye ulikuwa umemtunza, umemwekea dream za maisha, siku ya harusi yake. I say, kuna baba mmoja yeye havaagi koti wala tai. Alikuwa anatuambia siku nitakayovaa koti na tai, amenunua kabisa, analining'iniza, ni siku ya harusi ya binti yangu. Hiyo ndio siku nitakayovaa tai na koti. Kwa hiyo amekuwa akiisubiria kwa hamu. Binti amemsomesha, amefika chuo kikuu kabisa. Alipokwenda kule tu kapata mimba na ukimwi. Mimba na ukimwi. Kwa hiyo binti akawa ameathirika na mtoto aliyoko tumboni pia baadaye akazaliwa akawa ameathirika. Wakaathirika wote. Mzee kabaki na koti kwenye msumari na tai. Ndoto hazijatimia. Akimwangalia yule kijana aliye mwambukiza binti yake, maumivu ya moyo. Samehe 7 mara 70. Ni zaidi ya kutamka, si ndio? Ni zaidi ya kutamka, inahitaji kweli kuamua. Kwa hiyo hiyo ndio kuambatana, cleaving. Tunashikamana katika mambo yote, katika maeneo yote. Pesa yetu inakuwa ni moja, usemi wetu unakuwa ni mmoja. Sio baba anaongea hivi, mama anaongea hivi. Tunaambatana, tukirudi mwanzo, tunaambatana katika yale mambo matano. Kiroho, tuambatane mambo ya kiroho. Katika mambo ya utoaji, tuongee, tukubaliane. Tunaahidi kama familia tutatoa kiasi fulani. Wakati mwingine kama ndoa hazijaambatana, hata utoaji unakuwa mgumu sana. Kwa sababu unakuta baba anatamani kumtolea Mungu, mama mambo haya utoaji bwana yatatufilisi. Kwa hiyo mule ndani kunakuwa na mgogoro kwa sababu baba anatamani kutoa, mama ni mwiko. Niliwaambia siku moja mfano wa mama wa baba ambaye alikuwa anapenda sana kunisupport. Wakati mimi nasoma chuo nilikuwa sina mtu wa kunilipia. Yule baba alikuwa ananilipia ada, nilikuwa nafanya kazi kwa wakimbizi huko, akawa anajitolea ananipa hela. Sasa siku moja tumekutana naye barabarani, tena alikuwa tu ni Mwenge hapo hapo karibu na msikitini. Anaendesha gari akaniona, na kumbe moyoni mwake alikuwa ana hela, amesema hizi nitamtafuta ule mtumishi nimpe hizi pesa za kusupport. Aliponiona akasimamisha gari haraka, na pembeni yuko mke wake. Basi mimi nikaenda pale. Sasa mzee ana hela mfukoni, lakini anamjua mke wake kwamba leo ukitaka usiku huu tusilale, toa hela mpe mtu mwingine, jifanye unatoa toa eti utoaji utoaji. Kwa hiyo anajua atawasha moto. Kwa hiyo akatumia hekima kwamba akatafute kichochoro tujifiche, ndo anikabidhi bila mke wake kuona. Sasa atashukaje kwenye gari, anaenda wapi? Ataaga anaenda wapi? Kwa hiyo ghafla akasema, akapata wazo, bwana hebu twende tukanunue magazeti pale, kuna gazeti nataka ninunue, hebu nisindikize ninunue gazeti hapo. Kumbe lengo lake sio gazeti, lengo lake tutoke tu tule kona, alafu ndo atoe ile hela anisupport arudi. Sasa Mungu si Asmani, wakati tu anasema twende tukanunue gazeti, muuza magazeti anapita hapo hapo mbele, hapo mbele. Yule mama akasema, muuza magazeti huyu hapa, nunueni hapa. Yule baba akasema, huyo muuzaji hana ile gazeti naotaka mimi. Hana vipi hata hujauliza? Basi akaondoka tu kwa nguvu, kwa kuforce. Gazeti aliko hapo, liko huko. Ndio tukaenda mpaka kule kona. Na mimi nilikuwa sijui kinaendelea nini. Fika kule kona, Mzee anasema sasa mtumishi, huku anachungulia chungulia mama asije akawa anaona kwenye site mila au ametoa kichwa. Sasa mtumishi, unajua hawa wake zetu hawa ni kama mwiba, wanazuia kazi ya Mungu hao. Mzee anahesabu hela kichochoroni huku ana wasiwasi mama kule asione, ndo ananisapoti. Alafu akirudi kule inabidi atafute kitu cha kwenda kuvunga, kama ni gazeti, kama ni nini. Maisha ya shida. Kwa nini? Kwa sababu they are not together, yani hawajaambatana. Kwa hiyo kiroho inasumbua. Wakati mama anataka tuingie leo kwenye maombi, tuwe na maombi ya kufunga na kuomba, baba haoni umuhimu wa maombi. Wakati anataka tuingie kwenye jambo fulani la kiroho, baba haoni umuhimu wake, au mama haoni umuhimu wake. Kwa hiyo mmoja anavutwa, mwingine anavuta, kwa sababu ya kutokuambatana. Hitimisho linasema hivi. Namba 7, mfanye Mungu kiini cha ndoa yenu. Mfanye Mungu kiini cha ndoa yenu. Mfanye Mungu kuwa kiini au kitovu cha ndoa yako. Hitimisho, mume na mke waambatane, kamwe wasitengane. Wakorinto wa kwanza 7:10 hadi 11. Mume na mke waambatane, kamwe wasitengane. Wakorinto wa kwanza 7:10 hadi 11. Ndoa zote zinazoishi kibinafsi zimekosea msingi wa kibibilia. Jambo la kwanza, mume na mke waambatane, kamwe wasitengane.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.